Ni mkutano mkuu wa 79 wa Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani ambao Tanzania tulikuwa wenyeji wa mkutano huu. Mkutano ulifunguliwa tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2024, ulifunguliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango, na ukafungwa jana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Na lengo la mkutano wetu ilikuwa ni majeshi ya dunia kukaa pamoja, kujadiliana mambo mbalimbali, lakini lengo kuu ni kutumia shughuli za michezo na utimamu wa mwili katika kudumisha amani duniani. Na hilo ndio lengo la Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani ambalo kimsingi lilianzishwa mwaka 1948 mara tu baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Na sisi kama nchi Tanzania tulijiunga na baraza hilo mwaka 1973. Sasa tumemaliza mkutano jana, lakini tukasema wageni wetu wasiondoke bila kuja kutembelea vivutio vya utalii ambavyo viko huku Zanzibar, kwa sababu kama tunavyofahamu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina pande mbili. Kwa hiyo wageni wetu tukaona ni vyema nao waje huku pia waweze kuona vivutio ambavyo viko huku. Ndio maana leo hii tuko hapa na tumefika asubuhi, tumetembelea shamba la Jambo ambalo liko maeneo ya Dole, shamba la viungo, na sasa hivi tumetoka kupata chakula hapa Piccadilly. Sasa tunaelekea katika mji mkongwe kuweza kuona vivutio vya utalii ambavyo viko katika mji mkongwe. Kwa kweli ziara yetu ni ya mafanikio makubwa. Wageni wetu wamefurahi sana na wameona mimea ambayo wengine walikuwa hawajawahi kuiona. Hasa tukio moja ambalo liliwavutia wengi ni kwa yule kijana alikwea mnazi kwenda juu na akawa anaimba nyimbo. Kwa kweli lile tukio liliwavutia wengi sana. Na kingine ambacho kiliwavutia wengi sana ni kuweza kupata fursa adimu ya kunywa maji ya madafu na kula nyama zile za ndani kwenye dafu. Walivutiwa sana kwa kweli. Mimi nitoe wito tu, katika mkutano wetu huu tumekutana nchi 82. Baraza hili lina jumla nchi, jana ameongezeka moja, jumla ya nchi 141. Kwa hiyo tumekutana nchi 82 na ndio tumekuja hapa Zanzibar. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa nchi nyingine, mataifa mengine, basi waone fursa za utalii ambazo zipo nchini mwetu, hali ya amani ambayo ipo, ambayo imeweka mazingira mazuri katika fursa za biashara na mambo mengine. Kwa hiyo nitoe rai kwa wageni wetu wengine wa nchi nyingine basi waweze kutembelea vivutio vya utalii ambavyo viko hapa Zanzibar. Mimi naitwa Meja Jenerali Francis Ronald Mbindi, ndio nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mkutano huu mkuu wa 79 wa Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani.
I'm Colonel Newton Rolim from Brazil. I am the International Military Sports Council President. So we are here in Tanzania almost for 1 week for the CISM General Assembly and Congress. During this period, we had very fruitful decisions and we decided the future of CISM. The first part of our period in Tanzania was at the mainland in Dar es Salaam. And today we have the opportunity to come to Zanzibar. And I would like to say thank you to all Tanzanian people because we feel it, we get the atmosphere from Tanzania that we not so long have inside of CISM. So the happiness, the joy to be here, fruitful, it's very fruitful for our decisions. So I just want to say one very short sentence in Swahili that what I learned with my friends. That means the Asante sana Tanzania, asante sana Zanzibar. Thank you.
Seif Suleiman Mohamed, meneja masoko na kuendeleza biashara Benki ya Watu wa Zanzibar, PBZ Bank. Leo Zanzibar tumepata fursa kubwa chini ya udhamini wa Benki ya Watu wa Zanzibar Kuwakaribisha wageni ambao wanashiriki katika mkutano wa 79 wa Baraza la Michezo kwa Wanajeshi Duniani. Mkutano huu ni wawakilishi wa viongozi maafisa wa jeshi kutoka nchi mbalimbali ambao wamekutanika kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 19 Mei 2024. Kupitia mkutano huu, Benki ya Watu wa Zanzibar imeona ni jambo kubwa kwa upande wa Zanzibar kuwa ni miongoni mwa wadhamini ambao pia wamewezesha kuja kwa wageni hawa ambao ni fursa kubwa kwa Zanzibar kuja kwa ajili ya masuala ya ziara maalum, lakini ambayo imelenga zaidi katika masuala ya kiutalii. Tuna msemo tunasema kwamba welcome to Zanzibar, the paradise of Africa au Spice Island. Pia katika maelezo hayo, pia fursa hii imekuwa ni jambo kubwa kwa sababu kupitia wageni hawa tumewatembeza katika maeneo ya Spice hapa Dole, mashamba Spice ambao wamefurahia sana. Wameona mambo mbalimbali Spice ambazo zinapatikana hapa Zanzibar, na ndio maana tukaita Spice Island. Lakini vile vile wameona mambo ya kiutalii, masuala ya mkwezi huko anaimba, kutesti vyakula vya aina mbalimbali. Lakini kwa baadaye pia tumeshiriki kwa pamoja katika chakula cha mchana katika ukumbi wa Pekadil Kombeni, na baadaye ziara hii imeendelea kwa kutembelea maeneo ya Stone Town katika maeneo mbalimbali. Kwa kweli wageni hawa wamefurahia sana, na hii ni fursa kubwa kwa vile wageni hawa wanawakilisha nchi zaidi ya 79. Imekuwa fursa kwa Zanzibar kutangaza utalii, na sisi tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa awamu ya 8 na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tumeangalia kutokana na muda, kwanza tujue tunadili na wanajeshi, kwa hiyo masuala ya kiusalama yalikuwa yamezingatiwa sana, lakini na muda ni mchache. Kwa hiyo tukaona tuwalete maeneo haya ambao kwa mara moja tu wataweza kuvutiwa nayo, lakini hali kadhalika vile vile maeneo ya Stone Town ambao kuvutia maeneo haya. Lakini kuna maeneo mingi watakosa fursa, kwa mfano kwenda Jozani kuangalia wanyama na msitu, kwenda katika maeneo ya bahari zetu ambazo zina fukwe zilizokuwa nzuri duniani. Kwa hiyo hizi fursa watazikosa, lakini kwa mwelekeo huu na hili jambo lililofanyika ni jambo kubwa kwa Zanzibar, na sisi tunajihisi kwa Benki ya Watu wa Zanzibar imefanya jambo kubwa, na vile vile tumewashirikisha Wizara ya Utalii na Kamisheni ya Utalii kwa ujumla, nao pia wamepata fursa kukutana na wageni hawa na kuitangaza Zanzibar.